Angelina vwe masara makoro na mabis toka maganja meganje repeat. Piga luku ndio utoke kwa streets.
MR yo locations in 58 na ni movie play yote.
Iko. Haki, acha nichunge simu.
NATTY, what have you done? NATTY manze, NATTY umefanya nini? NATTY bana, I think this is on you. NATTY Joe. But let me just give you a break manze, juu Buruklyn wako na maops wengi sana. Let me just talk about the rest. But NATTY, I got my eye on you. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. And let's jump into the video. Manze, leo ilikuwa ni make video kuhusu something else, but nikifungua tu hivi mneti manze, I get slapped by the hardcore news that Buruklyn Boyz manze, B-Boys, wase wa mtaa yangu manze, wase wa my hood Buruburu hapa manze, they've been attacked while shooting a music video. Na ni hiyo attack almost similar kwa ile ya Toxic manze. Wase waliwa round, walikuwa na shoot vida, wase wamewa round, wameingia videvu manze, gari imevunjwa madirisha nini. Na cheki Emright ametagiwa hapo. Wase wako like, wa ni mbaya juu, na wase wako hapo manze, hata hakuna mse anabanja man, kila mtu tu na kamera na record anajaribu kuona rada like yo man, this is wild man, this is really really insane. But manze, si tunajua Buruklyn Boyz ni macool kid. Ni macool kid manze. Toxic Lyrikali aliwaambia kwa ile doba manze, hao majamani ni macool kid, wacheni kuwaingiza kwa vitu za streets. But ni hao walijiingiza. Unakumbuka time Toxic Lyrikali was attacked in Kiamaiko? AJ alikuwa na post vitu kwa story. He wasn't directly claiming, but alikuwa anajaribu kuhint ati ni yeye ndiye ametuma hao magoons kwa Toxic Lyrikali. He wasn't straight up because anajua si yeye na hataki kuwa debunked and proven as a liar, but pia he wasn't nini, like alikuwa anatuma subliminals. Majamaa wamepatwa na huko, walidhani wanacheza na 58 nini nini, ati 58 si magangster, shit like that, yani trying to show that he had a hand in what happened to Toxic Lyrikali in Kiamaiko. Now, Karma is a bitch manze. Karma is a bitch and she's thick and beautiful manze, with long blonde hair bana. And she's a thought because amerudi manze, kama amewaraundia manze, kama amewaraundia. This time hao ndio wanafanyiwa hivyo, the exact same thing. Na najua, let me even say it because I'm sure Maurugwash ataenda aanze kuclaim responsibility, aanze kusema oh, walidhani hatuta get back nini nini, because tunajua Maurugwash anakuanga na hiyo gang violence mentality. Maurugwash na Only Mo, kwanza Only Mo ndiye anamharibu manze. Nilistudy hawa wasee, Only Mo ndio kichwa mbaya wa 34 Brick manze. Only Mo ndiye anaharibu Maurugwash, anaharibu Toxic Lyrikali manze. Yeye ndio is the one who lost the screws in his brain. But anyway, B-Boys manze wameatakiwa na magoons wakishoot video. I think they were in Buruburu manze, their hometown manze. You're not, niggas not even safe in their hometown man. Hey, and that was really really wild. But low-key manze, they had it coming, they had it coming. Mngejiingiza kwa hii street shit manze, mngeacha ikuwe about the music, mngeacha ibaki kwa music, muendelee kudisiana na wasee just on the music manze, and keep it that way. But sasa si mnajua manze, Buruklyn wali nini, kuna time fulani during the beef au pia walisaka mbogi wakaenda 34 wakavuruga wasee, and AJ was rapping up, hey, tuko up block, up block, mean, me, up block for Buruburu being 34. 34 ni doni. Hey, manze, nimerealize there's a lot of people wenye wajuangi politics za Eastland gangs wenye watchingi channel yangu. Lucky for you, I'm here to educate you manze. Me Since I started covering killer rappers, manze, nime go into the gang law ya Eastlando, and I know a lot of shit that happens in the gangs of Eastlands, manze. Yeah, nilijifunza manze. Siko ka last year. Hata by the way, I was going to make another video on this dude. I have more information. He was claiming 16 hearts. Hiyo nani uongo, he doesn't have 16. He has only three real confirmed murders that he did it. Only more pia yeye, he's connected to somebody named Alvo who was stabbed in Buruburu. We'll talk about that. But sasa turudi kwa hii street shit ya Buruklyn. Manze, by the way, pia, oh, not in you, the person Only More was talking about nini, Alvo, he was stabbed in Donholm, si Buruburu, and he lost his life. I'll talk about that in another video. Now, Buru, Buruklyn pia mngefanya research manze, mjue what kind of niggas 34 Brick are before you start messing with them. Juu pia mi I'm not gonna lie, nilikuwa nimeshajua 34 Brick ni mapusi because they were hanging around Toxic Lyrikali, na Toxic Lyrikali is verified he's a pussy, so you know, vaginas hang together manze, wa drip pamoja hapo man. That's what I thought they was doing man on their periods and shit, bleeding hapo together after being stabbed in Kiamaiko. Hizi mapusi na maperiod zao. But I was wrong manze. 34 Brick, Maurugwash specifically, as much as he may look like a hoe on social media, hey, social media, hey, Khaligraph ananiambukiza bana. As much as he might act like a hoe on social media, Maurugwash akona, he's actually sort of respected by some figures in the streets, but nijua akona do, nijua akona do. Maurugwash ni ule msenye hajai ishi hiyo life ya hood, so ana buy protection from the people who are actually living that life ndiye atembee nao. And I won't be surprised if Maurugwash has something to do with this Buruklyn Boyz being attacked, because manze tunajua mindset ya Maurugwash man. He's very insecure, he doesn't believe in himself as a person, so any chance ya kufanya akae better in the public eye, anatakanga watu waone, hey, ye ni mzii, ye ni gangster, nini nini. He wants to be associated with all these positive qualities. So to be honest manze, siwezi kuwa surprised kama Maurugwash man alidrop a bag akatuma hao magoons wa attack Buruklyn. Maybe he got the location ya Buruklyn, somebody dropped the low manze, akawaambia wasa na shoot video hapa. Maurugwash akapiga phone magoons wa Kiamaiko na this time akawalipa akawatuma. Or alternatively inaweza kuwa tu ni mafans wa Toxic manze. Mafans wa Toxic wameona Buruklyn wana shoot video wakaona, ah, yaje tu mna diss rap yetu alafu mnashutia hapa video, and they decided to attack and loot manze, because ni Buruklyn. Watu walishaona ile video ya Mr. Right akiflex 1 million dollar, 1 million Kenya shillings in cash. Manze, msali nchanua man, nilikuwa nadhani hiyo ni 500K manze. Hiyo ni, it was over a million in cash manze. Kwenye Buruklyn, y'all made it. You beef iliwaokolea sana. Anyway, maybe hiyo ndio motivation why people are robbing you. Or the alternative theory inaweza kuwa tu robbers manze. Unajua Eastlando especially siku hizi insecurity is very high, and these people, I guarantee you they are going to make a rap song about it, na nitaipata na nitawaonyesha. Do you know how many rap songs siku hizi are being dropped about people committing real crimes? Ni vile hazihitingi. Most of them ziko na 100, 200 views, 300 views, na ni za wasanii hamwajui, wengine ni machokoch. Kuna uchokoch fulani manze, he stabbed somebody in Kayole manze, na kwa video with the murder weapon. Like, hey manze, Eastlands kunaanza kuchizi man. Watch video ya this YouTuber called Nairobi Insight. She's a lady, she makes videos on gangs, especially in Umoja. Watch two video zake uone how bad this shit really is. Like, mlikuwa mnasema Gaza is bad. No, no, hii generation ya sahi influenced by Skillibeng and Skeng and King Von and Julio Foolio and all those crazy rappers wa majuu na wa Jamaica. Like, people just want that clout by being gangster. Wanadhani that's the way, and it's not the way man. It's not the way. Huku Kenya hata utaenda jela, utaenda up dead manze, wasa kupiga mob justice. Hatuchekangi na wezi.
Which by the way is very hypocritical wa Kenya jo. Mpige marapists, mpige Ruto bana. Saa mwizi tu ndio mnataka kumchoma na taya. Come on, come on. That's a story for another day, manze. So many stories for another day in this video. But hii kitu imenipata off guard sana manze. Hey, hey, Buruklyn in the streets wamevamiwa, like damn. Finally Kenyan rap is Kenyan mainstream rap inaanza kuflow into the streets. And to be honest, I don't know if that's a good thing. Actually, I think it's a very, very bad thing. Buruklyn Boyz manze, iza man. I hope hakuna any injuries, any casualties. I hope y'all are not thinking of getting back. Nyinyi ma cool kid manze, mbaki on your cool kid shit. Keep getting that money manze. And leave these niggas alone manze. Leave kina Toxic na mbogi yake alone. If it was them, which I highly doubt manze. Toxiclyrikali is a pussy. Maurugwash probably threw around money to some goons. I don't know, man. I don't know. This is very interesting, but very, very scary at the same time. Otherwise, Music Mojojojo out.